Mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, nakukaribisha sana sana kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo Februari 20 mwaka 2020. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Karibu tuziangalie habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News, tukiangalia habari kubwa kabisa kwenye kurasa za mbele na za nyuma kama inavyokuwa kila asubuhi. Jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la HabariLeo ambapo ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema Profesa Oxford asifu uchumi wa Tanzania. Ni habari ambayo utaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili la leo. Lakini pia 50 wahojiwa sakata la Lugola, pia nyingine ipewa uzito kwenye ukurasa huu wa mbele. JPM awapa pole machinga makoroboi wako Mwanza, pia unaweza ukasoma habari hii. Bei ya gesi majumbani ya paa, pia ni nyingine kubwa hiyo, na waziri afafanua kuhusu nzige. Ni baadhi ya habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Huku kwenye michezo na burudani kubwa ni Yanga yaingia hofu. Nyingine ni Maxime au kubali mziki wa Simba. Ni nyingine hiyo pia. Wahariri HabariLeo waula TFF. Mgunda hesabu zake kwa Yanga, pia nyingine hiyo ya michezo. Na PSG bado ni hatari sana, pia nyingine hiyo ya michezo ya kimataifa ambayo iko kwenye gazeti hili la Daily News kwenye kurasa zake za michezo. Kwa upande wa Daily News, kubwa ni Tanzania moja ya nchi tatu za chini ya jangwa la Sahara zenye hatari kiwango cha chini kabisa kulemewa na madeni. Ni kubwa hiyo, lakini pia vifo vya ajali za barabarani vyazidi kupungua na kushuka bei ya mbolea nchini nafuu kwa wakulima. Ni nyingine pia hiyo ambayo iko kwenye ukurasa wa mbele wa Daily News. Kwenye mchezo na burudani, Sven asifia kiwango cha Simba. Lakini pia safari ya ubingwa ya Yanga ni ngumu, haya yamesemwa na kocha Mkwasa. Shime ajipa moyo Twiga Stars kuchukua ubingwa, na Mourinho akata tamaa kurejea kwa Son baada ya upasuaji. Ni habari ya michezo hiyo ya kimataifa ambayo imetoka kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Ukipata nakala ya magazeti haya utasoma habari hizi nilizokusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zimewekwa kwenye kurasa zake za ndani. Nikusihi tu uendelee kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital na usubscribe kama haujafanya hivyo ili upate habari zote za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Lakini pia usiache kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.